Naam, Februari 10, 2022. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe chini, ambapo kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu kibofya, utakuwa umeshakuwa mwana familia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini hii ni mwendelezo wa exclusive interview kubwa kuliko zote zinaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Na najua unatambua pia kuna hali ambayo inaendelea pia sasa hivi kupitia chama cha ACT Wazalendo baada ya kufanya uchaguzi ule wa wenyewe walikuwa wanaita uchaguzi maalum ambao pia umedhaminiwa na wanachama pia. Kwa hiyo kwa hisani ya wanachama ambao waliweza pia kufanya uchaguzi wao maalum kwa ajili ya kuweza kumchagua mwenyekiti wa chama hiko, lakini pia makamu mwenyekiti. Lakini baada ya uchaguzi huo tumeshuhudia pia baadhi ya wanachama wakilalamika pamoja na viongozi mbalimbali, na tukio ambalo lililofuata kuanzia juzi na jana tunaweza kushuhudia baadhi ya viongozi mbalimbali ambao walikuwa na nyadhifa mbalimbali ndani ya chama hiko wanaendelea pia kujitoa. Sasa nimewatafuta baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanaiongoza ACT Wazalendo kwa upande wa Tanzania bara ambao wao wametangaza kujitoa ndani ya chama hiko. Sasa nimewafuata ili niweze pia kuzungumza nao kipi ambacho kimewafanya wao waweze kujitoa na mwelekeo wao hasa kwenye upande huu wa kisiasa ukoje. Na hapa nipo na Mary Majani. Mary Majani yeye alikuwa ni katibu wa wanawake, lakini kwa upande wa uchaguzi ACT Wazalendo Taifa. Nimepatia ama nimekosea?
Kwa jina naitwa Mary Majani, ni katibu chaguzi, mafunzo na tafiti Ngome ya Wanawake Taifa, lakini ni mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam.
Okay. Lakini si yeye tu, nipo na makamu mwenyekiti Ngome ya wanawake pia ACT Wazalendo kwa upande wa bara, ambaye yeye anafahamika kwa jina la Elizabeth Mwagaya. Tuko naye pia hapa kwenye exclusive interview ya Icon TV. Nimepatia kukutambulisha?
Kwa jina naitwa Elizabeth Magwaja, sio Elizabeth Magwaya.
Okay.
Ni makamu mwenyekiti wa wanawake Ngome Taifa mpaka sasa, lakini nilishajitoa kwenye ACT Wazalendo.
Moja ya kitu ambacho najiuliza mpaka sasa hivi, nyinyi wanawake, nyinyi wakina mama kwa ujumla, kipi kimesababisha mpaka mnafikia hatua ya kujitoa? Na hamdhani kwamba kujitoa pia kwenu hizi hamahama zinawavunjia heshima fulani ndani ya nyadhifa zile ambazo mnazipata au kwa watu ambao wale ambao tayari wanawaangalia kama ni viongozi wao kwa ujumla?
Kuhama sio kwamba inatuvunjia heshima, ila inatupandisha, kwa sababu kiongozi, ili wananchi wakukubali, lazima kwanza uwe mkweli, uwe na hekima, uwe na heshima pia hata ya kujiheshimu, pia ufate katiba ambayo inakuongoza katika chama chako. Kipindi tuko kule Kafu tulikuwa tukiongozwa na katiba, hatujawahi kurumbana labda hii tu ya juzi juzi ya kupelekana mahakamani. Lakini sasa katiba ya ACT ni katiba tu kama gazeti limewekwa, linasomwa, lakini halifuatwi. Na wasiofuata ni wale wale ambao walikuwa katika kuiandaa ile katiba kama viongozi wetu wa juu katika chama. Kwa hiyo mimi nilijitoa tarehe 2 mwezi huu. Nilijitoa kwa sababu niliona misingi ambayo iko kwenye ACT Wazalendo sio misingi ya kwenda kuikomboa nchi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sio misingi ambayo tutaendelea kuwatetea wanawake. Mimi kama mwanamke ambaye ni kiongozi na watetea wanawake, lakini jinsi mfumo ambao uko katika ACT Wazalendo, wanawake hatutoki. Kitu cha kwanza nilikiona katika uchaguzi wa Ngome ya Wanawake mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi baada ya kuonekana kwamba ni timu injinia, basi tulitolewa kabla hata uchaguzi hatujajua kwamba ni lini. Yaani hata tarehe ya uchaguzi haijawekwa. Ile hivyo bainika tu kwamba sisi tunarusha yale mabango ya injinia katika mitandao, maana tunaona mabango ya duni yakirushwa na sisi tukarusha. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichofanywa, walifanya survey ya kuangalia nani ni nani ambaye anamuunga injinia mkono. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam ulitolewa ukiwa wa kwanza kwamba hatuutambui. Na tuliridhika. Lakini chaguzi kama chaguzi zilizofanyika hata katika huo mkoa, tunachaguliwa sisi kama mkoa, tunachaguliwa kikatiba na uongozi wa Ngome. Lakini walikuwa wanajichagulia tu, wanatoa watu sehemu mbalimbali, wamewarundika hapo Lamada, wamewapa miela, wamewadanganya danganya, tutawapa mikopo, wakafanya uchaguzi. Kwa hiyo kitu ile iliniuma, nikaonekana kwamba wanawake hatuna haki. Lakini bado tuling'ang'ania kuendelea na injinia asikate tamaa, lakini tulijua kabisa kwamba injinia hatapita.
Mimi nilijua mapema kwa sababu kwa mkoa wa Dar es Salaam baada sisi kutolewa kilianzishwa kikosi kazi. Kilikuwa kinapita katika majimbo kuambia makatibu na mwenyekiti ambao wanapiga kura kwamba msimpigie injinia. Msimpigie injinia, atakayempigia injinia tutamkata miguu. Kwa hiyo hata katika uchaguzi mkuu mambo yalivyobadilika niliyajua mapema. Kwa hiyo uchaguzi mkuu uliojionyesha hadharani kwamba hakuna demokrasia, watu walipigwa, walivuliwa nguo. Mimi nilikuwepo na nilikuwa nje sana sana. Kwa hiyo jinsi tulivyofanywa wanawake, nawaambia wanawake ambao wako ndani ya ACT wanatwanga maji, hawatafika mbali, kwa sababu mimi ndio niko juu, najua siri zote, vikao nakaa, naangalia jinsi katiba na miongozo inavyobadilishwa kila panapoitwa leo. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wanawake ambao wako ACT wasiharibu nguvu zao, tutoke tumuunge injinia mkono, tuangalie tunapoelekea ni wapi, ambapo tutapata haki zetu, tutafanya demokrasi kwa uhuru zaidi na kuitetea nchi yetu.
Natamani kujua kwa nini kabla hamjatoka ACT, kwa sababu najua nyinyi mlitoka ya nani CUF. Kabla hamjatoka CUF mmetoka, yani mmetoka CUF mkaja ACT, and then sasa leo mmetoka tena ACT. Kwa nini msingetumia fursa ya kuweza kuzungumza lese na viongozi wenzenu kuweza kuyamaliza masuala haya kuliko kusema kwamba baada ya kufanywa hiki tayari mnatoka, mtakwenda pia chama chengine, lakini kwa chama chengine pia huenda yakatokea pia na hayo. Je, mtahama pia tena na huko?
Unaponiambia ningewaita viongozi, mimi binafsi kutokana nilivyokuwa nikiona ngome inaanza kuyumba, kwa sababu ukishayumbisha ngome ya wanawake umeshayumbisha chama. Sisi ndio wapiga kura, sisi ndio wengi kwenye chama. Nilijaribu kuongea na viongozi wa juu akiwemo Bonifasia ambaye ndio huyo kikosi kazi, yeye ni kama katibu. Nilimwambia ngome inapoelekea inaenda kuanguka chini kwa sababu wanawake hamjawatendea haki. Nilitaka mazungumzo naye na nikamwambia kabisa kwamba unajifanya wewe ni mwanasheria msomi, lakini sio mwanasheria msomi. Sisi tuna usomi tangia kabla tujazaliwa. Unazaliwa tayari umeshajua sheria. Kwa hiyo nikamwambia kwa nini hamkufuata hata katiba? Aliniambia ngoja nikawaeleze katibu mkuu ambaye ni Ado, alafu tuangalie. Mimi nilimpigia Ado, hakupokea simu yangu, lakini nilimtumia message kwamba tunapoelekea ni wapi. Akaniambia mimi sikuelewi. Nikamwambia leo hunielewi, utajua mbeleni utanielewa. Kwa hiyo ina maana hata viongozi wakuu mimi nilijaribu kuwatafuta sana, lakini walikuwa wanaingia mitini. Kwa sababu mtu unapofanya kitu mpaka kuonekana, ina maana ulisha kiandaa mapema. Hawawezi kukaa na sisi wakamaliza na sisi, kwa sababu tayari walishaandaa mchakato wao, walioandaa ndio wanaoyavuna. Lakini wakumbuke majani yanaanza kupuputika. Na majani ukipuputika mti majani yote yakaisha, ndio watajua ile majani ni mbolea au majani ni dawa.
Natamani kujua kwa upande wako, baada ya kutangaza una kiama ACT, una mipango ipi? Labda sasa umeshatangaza kuhama ACT, umekuwa kiongozi, umetoka CUF umekuja ACT, sasa hivi unahama tena ACT, unakwenda chama chengine. Sijajua kama unaenda chama chengine kwa sababu umezungumza kwamba nyinyi ni wanasiasa, hamwezi kukaa bila kufanya siasa. Unaenda wapi sasa? Na unadhani huko utakapokwenda pia hayo ambayo umekumbana nayo ACT kule utakosa pia kukumbana nayo?
Siasa, kufanya siasa ni lazima nifanye siasa, kwa sababu bado sijafikia umri wa kuacha siasa. Mimi nimetoka ACT sio kwa sababu ya kukichukia chama cha ACT. Mimi nimekikataa chama cha ACT kwa sababu moja, hakifuati katiba. Kama kweli sisi tunadai katiba ya nchi, sisi tunadai katiba ya nchi iwe isiwe hii iliyokuwepo sasa hivi, wakati sisi wenyewe katiba zetu wenyewe za vyama tunazikanyaga. Sasa pale unajua kuna utaratibu kweli wa chama cha upinzani kudai katiba ya nchi? Utasemaje katiba ya nchi mbovu wakati nyinyi wenyewe katiba yenu mnaikanyaga? Nasema hivyo kwa sababu haiwezekani mtu ambaye mfano amechaguliwa kikatiba ukamtoa kwenye uongozi. Mfano mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Sudi ametolewa, yeye amewekwa mtu mwingine. Sasa hapo kweli katiba inafuatwa? Haifuatwi katiba. Mimi siwezi kutangaza wapi ninapokwenda kwa sababu tuko wengi na tumejipanga. Siku ambayo tutakaye toka utatuona na tutakuja tena kuzungumza kwenye vyombo vya habari hivi hivi kwamba sisi tumehamia chama gani. Tutachagua chama ambacho kinajali demokrasia. Mbona viko vingi tu, sio ACT Wazalendo. ACT Wazalendo ni chama ambacho ni cha watu pale juu. Wamekaa wakisema leo Wewe Elizabeth toka, unatoka. Na kuja mwingine toka, anatoka, anapewa mtu mwingine. Sasa si hiyo sio chama, bali ni chama cha watu.
Lakini watu wanasema uchaguzi ambao umefanyika juzi Mlimani City ni uchaguzi ambao umeenda kwa haki kabisa. Nyinyi mnalalamika uchaguzi hamjakwenda kwa haki. Kwa vipengele vipi hasa?
Sawa? Kwanza toka mwanzo hata uchukuaji wa fomu wenyewe. Kwanza uchaguzi lazima watu na makundi, lazima yaweko makundi mawili. Hata kama wanagombea wawili lazima wawe makundi yawe mangapi? Mawili. Na hata kama atagombea 10 lazima makundi yawe mangapi? 10. Lakini baada ya mchakato wa kwenye chama kurudisha jina, unaweza kurudisha matatu au mawili. ACT wamerudisha majina mawili na wale wale ndio waliogombea. Sasa imefika mahala, mfano unasema mimi niko timu engineer, unasema nenda kamchagulie nyumbani kwako. Chama kinasema wanamgombea wao. Sasa kama viongozi wanasema wanamgombea wao, nyinyi wengine sasa mnakwenda kuchagua nini? Kama wanamgombea wao, wanapiga simu kabisa, wanakupigia simu.
Viongozi walikuwa wanasema wanamgombea wao wao.
Acha hiyo. Sisi tuna mgombea wetu wa chama. Achana kuzungumzia habari ya Engineer Masudi. Sasa hapo mnakatishwa tamaa. Kwa maana hiyo, na ndio maana wakasema hamna kufanya kampeni mpaka siku ambazo wanatangaza wao. Hivi mtu hata kama ndio umechukua fomu ukisema unafanya kampeni yako huko nje ya kuwashawishi watu, hivi utachaguliwa bila kufanya kampeni? Huwezi kuchaguliwa bila kufanya kampeni. Lazima ufanye kampeni, watu uwashibishe kwamba mimi nataka hiki kiti nichukue, lakini lazima uwashibishe kwamba ukipata hiyo nafasi utawatumikia nini wanachama wenzio. Sasa kama hukusema yale, unafanyaje? Imefika mahala chama ikafanya ziara ya kutembelea mikoa hadi mikoa, kumbe ziara ile ilikuwa ya kufanya kampeni, ya kumfanyia kampeni huyo mtu wao. Siku zote mbona alikuwa afanye ziara mpaka kipindi cha kampeni? Wanajua sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, wakaamua kuandaa ziara makusudi kwa ajili ya kwenda kufanya kampeni huko. Sasa waliokwenda nao mbona wametuambia kwamba walikuwa wanafanya kampeni ya Mheshimiwa Haji Duni. Sasa kama walikuwa wanafanya hiyo kampeni yao, lakini siku ya uchaguzi Mlimani City kwa kweli sikuwepo, nilikuwa safari. Matokeo yake, lakini kuna baadhi ya watu wametishiwa hadi bastola. Kwa nini wanamfanyia kampeni Engineer Masudi, Engineer Hamadi? Kwa sababu gani? Sasa kama ndio wamemfanyia Engineer Masudi kampeni mpaka mtu anatolewa bastola, utazani hapo demokrasi imetendeka? Demokrasi haijatendeka pale. Kwa maana hiyo wao walikuwa na mgombea wao kwa maslahi yao, sio kwa maslahi ya chama. Laiti kama wangejua ni maslahi wanakwenda ya chama, wangewacha wenyewe wapambane. Lakini viongozi wasingeingia kwenye kile, wasingeingilia ule ugomvi. Sasa wameingilia uchaguzi wakati na engineer Hamadi na yeye alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa nini wamembagua vile? Maana wameleta ubaguzi. Watu wa bara pamoja na Wazanzibar wakaungana kumbagua mtu mmoja. Kwa maana hiyo mimi nimetoka baada ya kuona kwamba chama cha ACT hakiwezi kufika. Hakiko kwa malengo hakina malengo ya kushika dola. Kina malengo ya kujinufaisha wao, matumbo yao basi. Wakipata ruzuku wao ndio riziki yao, wanaendelea kuendesha chama. Hayo ndio mawazo yangu.
Okay. Natamani kujua kwako, unaelekea CCM ama unaelekea wapi? Mpaka naanza kusikia kama harufu ya CCM vile.
Kwa kweli bado sijajua naelekea wapi kwa sababu bado nachekecha. Nitakuja kutoa jibu kwa waandishi wa habari nyie kwamba sasa hivi jamani tunaelekea sehemu fulani, huku sasa ndo tunaenda kufanya mageuzi.
Au mnarudi CUF?
Hilo sasa mimi sijasema, mimi nitasema siku hiyo ambapo ndo tunaenda kule. Sisi sasa hivi tuna kiongozi.
Au Chadema?
Sisi hatujasema, tunamsubiri kiongozi wetu ambaye ni Injinia Hamadi. Akisema tunaelekea wapi basi tunaelekea. Hamna sehemu yoyote ambayo haina kiongozi.
Okay. Je, hujatamani labda kuna chama ambacho umekiona kwamba hiki naweza nikaenda?
Vipo na wengi ni tumeshakutana nao, kwa sababu unajua mwanasiasa mkongwe lazima ukutane na watu mbalimbali. Kwa hiyo marafiki zangu wameshanifuata kufanya maongezi. Vyama karibia 6 vimenifuata. Lakini bado sijawapa jibu, naambia bado niko kwenye mchakato, namsubiri kiongozi Masud aniambie. Hamadi akiniambia tunaelekea wapi basi tunaenda. Hatuna shida.
Wanawaita wasaliti nyinyi.
Msaliti kama ni msaliti basi hata yeye atakuwa msaliti, kwa sababu naye unajua alitoka Chadema.
Ukija kuangalia watu wengi ambao wako kwenye siasa vya upinzani, tumebadilisha vyama mbalimbali, huyu ametoka hapa, huyu ameenda hapa. Kwa hiyo hamna usaliti. Ukiniambia mimi msaliti, ukaninyoshea kidole kimoja, angalia vile vingine vimeenda wapi. Ina maana ulipotoka na wewe ulikuwa msaliti. Kwa hiyo hamna shida ukiniita msaliti. Maneno kwa watu wa kisiasa, hatuyumbishwi na matusi wala hatuyumbishwi na kitu chochote. Ndio maana tukaitwa wakina mama.
Okay. Wanasema nani, Hamadi Masudi nia yake ilikuwa ni kutaka tu wenyekiti na alikuwa ameshapanga tayari, akikosa wenyekiti anaondoka ndani ya ACT Wazalendo. Nyinyi mnaenda naye. Kwa hiyo Hamadi huko anakwenda kuwa mwenyekiti tena katika hicho chama.
Kwa kweli bado ni mapema sana kusema. Ni mapema tutasema, lakini bado, na kwa sababu yeye yupo basi atatuambia kwamba ataenda kwa nani. Na msaliti ni kama nilivyokuambia, mtu unajua katika siasa kuchafuliwa kupo. Kwa hiyo hii wanamchafua tu, ni maneno tu ya uchafuzi, kumchafua Hamadi, lakini ukija kuangalia, sisi tunaangalia CV ya mtu. Ukija kuangalia CV ya Hamadi iko vizuri sana. Tangia ameanza kazi za kisiasa, tangia yuko serikalini. Kwa hiyo mimi nafikiri hata wenyewe hao wanaomchafua hawajawahi kuingia hata waziri. Hawajawahi, yani mtu, si unaona katika ACT pale wapo hao wanaojifanya Mungu mtu. Mungu mtu hajawahi kuwa hata waziri, lakini alikuwa bungeni, si ndio? Lakini Hamadi alikuwa waziri, si ndio? Kwa hiyo hayo maneno sisi hayatuchanganyi, wanamuonea wivu. Na sisi tunasema hivi, tutapambana na Hamadi, tutakuwa naye bega kwa bega, yeye mbele sisi nyuma, kitaeleweka tu, wala usiwe na shida.
Okay. Labda cha mwisho cha kuzungumza, tunakwenda kuyafunga mazungumzo yetu. Una kipi cha kuzungumza?
Mimi nawasihi Watanzania wenzangu ambao nilikotoka vyama vingi wajue kabisa kwamba vyama vingi sio vyama vya kuwatetea wananchi. Kuna baadhi ya vyama ni vyama vya viongozi tu. Kwa hiyo kama chama wananchi wenzangu wanaangalia vyama, waangalie kwa makini. Sana sana wafuate katiba. Waangalie katiba hii inasemaje kwa maslahi ya sisi wananchi. Lakini ukisema ufate chama tu bila kujali katiba, ujue pale umeanguka. Mimi nawapa rai Watanzania wenzangu waangalie chama ambacho kinatetea wananchi, ukifata misingi ya katiba na kanuni kwenye chama hicho ambacho unataka kukisapoti kipindi cha uchaguzi au la kipindi sio cha uchaguzi. Mimi hilo ndo nalowasi Watanzania wenzangu waangalie vyama, wasije wakapoteza muda wao. Muda nao ni mali. Unafanya kazi ya siasa ambako unafikia utu uzima, hakuna cha kuwasaidia wananchi, kwa sababu kila siku mwananchi analalamika, nyinyi tumewachagua, mmekuwa pale mbele viongozi wa vyama vya upinzani, mbona hatuoni hiki na hiki? Sasa kumbe ni katiba pia nazo pia zinafinywa na viongozi wa chama. Haiwezekani kiongozi akakiuka katiba yake mwenyewe ameitunga yeye, lakini bado anakiuka. Sasa hilo mimi ndo limeniuzi sana kwenye chama cha ACT Wazalendo, hawafuati katiba. Katiba yao ni nzuri, lakini wanaifinyanga viongozi wakubwa. Kwa maana hiyo sasa tunawasihi na Watanzania wenzetu waangalie, wasome katiba za vyama vyote. Mimi nimefuatwa na viongozi wengi toka nilivyojitoa. Wamenipigia simu viongozi wengi wa vyama mbalimbali, wanahitaji niende kwao, nikasema subirini kwanza, kwa sababu sisi kiongozi wetu ni injinia. Injinia akisema geuka huko, sisi tunakwenda, kwa sababu tunamfuata kiongozi aliyokuwa bora kutetea wananchi kuliko kiongozi ambaye yeye kapandikizwa pale kama Jumaduni, kapandikizwa kwa maslahi ya viongozi wakubwa wa chama cha ACT Wazalendo. Wamemweka pale kwa maslahi yao, sio kwamba wamemweka eti kwa sababu ni kiongozi katoili sana, kapata shida, eti kafungwa. Kama kufungwa, mbona hata na engineer vile vile amefungwa. Walofungwa ni wengi, sio kwamba kufungwa kwake au kahangaika sana na chama hiki imefika mahala amezeeka sasa apewe nafasi ya huruma, hapana. Wao wamemweka pale.
Wanasema ACT ni chama ambacho hakiwezi kuyumba kwa nyinyi, kwa jinsi ambavyo mnajitoa na mnaonekana kama ni kikundi tu kidogo cha watu ambao hakina nguvu. Umeisikia hii?
Hayo ni maneno yao, wanajidanganya. Kwa sababu chama cha ACT sisi tumekikuta hakina hata tawi, hata kiongozi mmoja wa China kwenye hasa hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Nimezunguka kwa miguu yangu na kula mihogo na kiunda chama huko kwenye chini kwenye matawi. Sasa mimi nasema hivi, Chama hiki cha ACT wanasema sisi hatuna nguvu, nguvu yetu wataiona tu. Sasa hivi si wanaona hawatikisiki, lakini watatikisika kwa sababu chama hiki hata huko mikoani hakina hata mjumbe. Wana viongozi wa juu ngazi ya wilaya na ngazi ya jimbo na ngazi ya mkoa, lakini huko chini hawana watu. Kama huko chini kwenye grassroots hakuna watu, unafikiri hiko chama kitakuwa chama? Hiki chama ni cha wajanja wajanja tu, kiko hapa juu. Mimi nasema hivi, pamoja sisi tumetoka ni wawili au watatu, yani kikundi cha watu. Sawa, tumetoka kikundi cha watu, lakini mziki wake utauona hapa hapa Dar es Salaam. Huko kwenye makata hawana watu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Mr. Othman Tupa, nipo Buguruni jijini Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Kwa jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.